Hujuma sehemu ya 12. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Inasimuliwa kwako na Fadhili Kirundwa. Usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya SimuliziClub, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ajili ya wengine ili uweze kusambaza upendo wa simulizi hizi nzuri. Usahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook kwa jina la SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Tuendelee. Kamanda akatokea kwenye kile kimlango na kuzunguka mbele ya uwanja wa ndege ambako watu huingia na kutoka, magari hushusha na kupakia. Akaenda moja kwa moja hadi sehemu ilionekana kuna vikokoteni vingi vimezagaa na wachache wafanyakazi wakiwa wanavikusanya kurudisha ndani, naye akajiunga nao akapata nafasi ya kuingia uwanjani humo. Bado alikumbuka kuwa ndege zinazosubiriwa ni moja tu ya Ethiopia ambayo wageni hao watashuka pamoja pasina kujuana. Alitazama saa yake ilimuonyesha saa 7 za usiku. Bado ilibaki muda kidogo tu ndege hiyo ifike. Kamanda alifanya kila analoweza kujaribu kuona sura zilizopo eneo lile ili kubaini kati ya maharamia waliopo basi ni nani yupo, lakini hakuweza. Lakini aliamini kuwa ama walikuwa nje au kuna sehemu ambayo walikuwa wamejibana. Wanaogopa nini sasa? Akajiuliza. Bwana Goloko alifyatua kitufe cha mikanda na kushusha pumzi ndefu, kisha akatazama abiria waliokuwa wakiteremka kwenye ndege hiyo. Akazitazama tiketi zake na kuzihifadhi vizuri. Akasimama mara baada ya wale watu watatu walikuwa pembeni yake kufanya hivyo. Alikuwa ni mzee wa makamo, kichwa chake kilikuwa na mvi za kuhesabika. Shati lake la kitenge cha urafiki lilikuwa limemkaa sawa. Weusi wake ulikuwa tofauti na abiria wengine waliokuwa ndani ya ndege hiyo ambao waling'aa kidogo, ama kwa asili yao au kwa kutakata kwa wema. Kwa hatua za uhakika alishusha mguu mmoja baada ya mwingine, huku macho yake akitazama vizuri ngazi ili labda miguu yakakosea na kufanya ajali sio lazima. Aliwahi kuwa katibu wa wizara nyeti ya maji, nishati na madini, kigogo katika serikali ya sera za ujamaa na kujitegemea, serikali iliyopambana vikali na wahujumu uchumi, iliyowasaka mpaka mapangoni na mashimoni baada ya kuifanya nchi kupitia katika kipindi kigumu cha serikali ya Mwalimu Nyerere. Mzee huyu alifukuzwa kazi katika wizara hiyo mara tulipobainika kupokea hela ndefu kutoka kwa tajiri mmoja mkubwa huko duniani ambaye wengi hawakuwahi kumuona kwa macho. Alifukuzwa kazi kama mbwa na serikali ya awamu hiyo. Na hiyo ilikuwa ni bahati, kwani wengine walifungwa kabisa. Hata akiwa nje ya kifungo bado aliweza kufanya kazi hiyo ya kuhakikisha hujuma hiyo inawezekana, na hakika iliwezekana. Na usiku huu alikuwa akija kukamilisha mazungumzo na wadau wengine ili kufanya malipo ya mabilioni ya pesa na kumwagia washikaji zake. Nyuma yake kulikuwa na watu wengine wawili waliojaa katika suti kali za bei mbaya ambazo hapa zingeweza kuvaliwa na kiongozi wa juu wa serikali. Nao walikuwa wakishuka ngazi hizo kwa madaha kabisa, wakijitabiria utajiri unaofikia dakika chache zijazo. Kamanda Amata kutoka pale alipokuwepo, moyo wake ulipiga chogo chemba kumuona yule mzee. Hakukosea, ni yeye aliyewahi kuitwa mheshimiwa. Alimtazama kwa makini sana, huku akijifanya akisafisha kwa mashine mahala pake na kujiongea karibu na eneo hilo la wageni na kusubiri ambapo huwa wanasubiria mizigo yao. Akapita mpaka kwenye tundu ambako mizigo hiyo hutokea na kuikodolea macho, akajifanya kuiweka vizuri pindi anapotaka kudondoka, lakini jicho lake lilikuwa likitazama nyendo za yule mzee. Akamwona akipokelewa kwa bashasha na wenyeji wake. Akatazama sura za wenyeji wake, hakuna aliyemtambua. Inaonekana hawa ndio matopo wao, alijiwazia. Kisha akatazama mizigo mingi inayochukuliwa, akabaini watu hao wana wageni zaidi ya mmoja, na kweli alishuhudia wageni wanne waliokusanywa nao na kisha kupakiwa mizigo yao katika kitoroli. Amata akawahi kuwasaidia nao wakaridhia bila kumjua kutokana na vazi alilovaa na kofia aliyojitwika kichwani. Miwani aliyochukua kwa Ahab iliyopoteza kabisa uso wa kijana huyo. Akakokota kile kitoroli mpaka sehemu iliyotakiwa. Cadillac Escalade ESV, gari ya bei mbaya na ya kutisha, ilisimama miguuni mwa Amata na mlango wa nyuma ukafunguka wenyewe bila kuguswa na mtu.
Akapakia mizigo yote ndani ya gari huku akikariri sura za wageni hao. Akilini alijua wazi kuwa atachukuliwa na gari yenye buti la kufunika ili atumbukie humo, lakini waleta gari hiyo ya gharama yenye umbo asilotarajia. Akapakia mizigo na kuliona gari hilo likiondoka taratibu. Akakariri namba ya gari hiyo ya kifahari SOM, kisha akafuatia na maandishi ya kikwao na chini ikamalizia SAC 528B. Akachomoa peni kutoka katika mfuko wake wa siri na kuiandika pembeni. Akatazama ile gari ikiondoka taratibu na kuacha eneo lile, na nyuma yake ikafuatia nyingine iliyokuwa wazi juu, na aliona wazi kuwa waliokaa mle ndani walikuwa na bunduki kubwa walizofutika kwenye miguu yao, ila ile mitutu ilionekana wazi. Aliinua simu yake na kubofya namba fulani, kisha akatega sikio. Kelele ya simu ilimshtua Chiba aliyekuwa bado akifanya kazi ya kumtafuta Amata. Akainyakua na kuweka sikioni. Hello, akaita. TSA1, akajibu upande wa pili. Chiba akarukwa na furaha, akamuunganisha Madam S kutoka chumbani kwake. Ndiyo Amata, vipi? Masaibu gani yamekukuta huko? Madam aliuliza kwa sauti ya usingizini. Niko poa, ila gari yangu imelipuliwa vibaya, sina usafiri kwa sasa na vifaa vyangu vingi vimeharibika, lakini sio tatizo. Niko uwanja wa ndege, nimemwona mzee Goloko kafika usiku huu. Mna taarifa yoyote juu yake? Yeah, ndio maana tulikuwa tukikutafuta sana. Tulikupa taarifa na kuwa mfuatilie, amekuja kufanya nini huko? Leo TSA5 alifuatilia nyayo zake na kupata mengi kwa vyovyote anahusika na hujuma hii. Tumeshamkabrasha na pamoja na raia mmoja wa Kirusi ambaye yupo kule Mtwara anaitwa Mr. Rubelin Vinchiski, naye tunamwangazia pia. Tutapata tu mmoja mmoja. Pole kwa matatizo. Sasa unasemaje? Nimeng'amua samaki alipo. Mayai yake 12 yamebaki 10 na yai moja nimelinyofoa kini ninacho. Sasa natafuta wadogo zangu, nikishajua walipo ndipo niliamsha rasmi hapa Jangwani. Kamanda aliongea kwa lugha ya mafumbo ambayo walielewa wao wenyewe tu. Walipomaliza, kamanda akakata simu na kuweka mahala pake. Akavua lile gwanda alovaa na kulikunja vizuri, akampigia rafiki yake Ahabu na kumpatia pamoja na hela kidogo. Ahabu akashukuru sana na kumwambia Amata kama ana shida yote amtafute muda wote. Swali gumu lililofuata hapo ni jinsi ya kurudi mjini. Akili yake ilizunguka sana kaanzia wapi. Mara simu yake nyingine kaita, akachoma na kutazama. Lo, ni yule mwanamama Kiarabu aliyempa lifti akaipokea. Simu ilitaka kujua ni wapi alipo kwa wakati ule. Kamanda akagwaya. Ni usiku sasa, ni kuchukua pumzike nyumbani na kesho utaendelea na shughuli yako. Kamanda alisikiliza sauti hiyo akashindwa ajibu nini. Alitafakari mara mbili mbili. Huwezi kujua, labda ananiepusha na balaa kubwa zaidi, lakini pia itakuja kama ni mtego. Akabanwa na maswali hayo mawili yasiyo na majibu. Nipo uwanja wa ndege, akajibu kamanda. Ndani ya jumba kubwa la kifahari, jopo la watu sita liliketi katika meza ndefu iliyokaa kwa umbo la ovari. Mbele yao kulikuwa na runinga kubwa iliyoonyesha taswira ya mtu Mr. Lonely. Nawakaribisha sana wageni wangu kwa moyo mkunjufu. Mr. Lonely alikaribisha, sauti yake ilisikika kutoka katika runinga ile kubwa, na kila mjumbe aliketi sawia kwenye kiti chake, huku vinywaji mbalimbali vikipitishwa na kina dada warembo kabisa waliokuwepo hapo kwa idadi ya wageni, ikiwa na maana kuwa kila mgeni alikuwa na mhudumu wake wa kila kitu. Baada ya kula na kunywa, kutambulishana, kufahamiana vyema, ilipangwa siku ya pili asubuhi ndipo biashara hiyo ifanyike rasmi. Usiku huo kila mmoja alipewa mahala pa kulala katika jumba hilo kubwa na pweke, wakisubiri siku inayofuata ili wakamilishe. Usiku wa deni hauchelewi kucha. Asubuhi iliyofuata kila mmoja akiwa ndani ya suti nadhifu, baada ya kupata kifungua kinywa na huduma zingine za kibinadamu ndani ya jumba hilo la kifahari, walikutana tena sebule ile ile na kuketi katika meza ile ile kwa mtindo ule ule. Kati ya watu hao alikuwepo Bwana Shalaba pamoja na bwana yule mnene asiye na shingo ila kiwiliwili kilichoungana na kichwa tu. Alijulikana kwa jina moja tu la Hussein. Ndugu wadau, hakuna la kutuchelewesha. Leo ni siku tuliyongojea kwa muda mrefu sana ili kukamilisha zoezi letu la kuuziana zile silaha za maangamizi. Bwana Hussein akaanzisha mazungumzo. Kila mtu akaitika kwa kichwa chake kwa sheria ni sawa, kisha akaendelea kusema, na ninapenda kumshukuru sana Comrade Goloko Mikidadi kwa kazi ngumu ambayo ilitaka hata kuyagharimu maisha yake. Lakini Mungu mkubwa, leo tuko naye hapa. Bila huyu jambo hili lisingefanikiwa, kwani tangu miaka 10 iliyopita alikuwa akihakikisha mambo yanakwenda, na leo msemo kwao Tanzania umetimia, mvumilivu hula mbivu. Akajikohoza kisha akavuta faili lake lililofingwa kwa tepe za dhahabu. Kama mnavyojua, kazi hii haikuwa ndogo mpaka hapa tulipoifikisha. Baada ya mazungumzo hayo marefu kati yao na kukubaliana namna ya kununua silaha hizo za maangamizi, kwanza ikabidi wakaangalia ghalani aina yenyewe ya silaha, na wakati huo zilitakiwa kupakiwa na kuondoka katika eneo hilo. Wajumbe waliafiki na kuanza kujipanga kutoka kuelekea ziliko. Shalaba aliwaongoza mpaka katika mlango fulani, akabonyeza kitufe cha mlango ule ukafunguka, kisha wote wakaingia na kujifungia ndani. Ilikuwa ni lifti iliyoteremsha mpaka chini kabisa kama mita 50 hivi. Ikasimama, wote wakatoka na kufuata njia ndefu mpaka kwenye sehemu kama vijisebule fulani hivi. Shalaba akabonyeza sehemu na sekunde chache tu kilikuja chombo kama gari kilichokuwa kikipita kwenye mkondo wa maji, kikasimama mbele yao na wote wakaingia ndani ya chombo kile kikaondoka. Mwale wa jua la asubuhi ulipenya katika vioo vya dirisha vilivyopendezeshwa na mapazia mazuri ya kupendeza. Akavuta mmoja kulisogeza pembeni pazia hilo na kupepesa jicho. Anga samawati lisilokuwa na mawingu lilimlaki. Akainua mkono na kutazama saa. Ilikuwa inakimbilia saa 3 asubuhi. Lo, nimelala kama mtoto mdogo, alijiwazia na kuamka. Akaketi ukingoni mwa kitanda. Kilikuwa chumba kikubwa kizuri chenye kila kitu, kilionekana wazi hakikutumika kwa muda mrefu, lakini harufu nzuri ya air freshener ilikifanya kionekane kizuri maradufu. Kamanda Amata aliingia mahali watu na kujiweka sawa. Hakuwa na nguo za kubadilisha baada ya mizigo yake kuungua pamoja na gari yake usiku uliotangulia. Lakini ulikuwa ni ukarimu wa ajabu, kwani pembeni yake kulikuwa na suti maridadi iliyoning'inizwa, suti mchanganyiko, suruali nyeusi na juu koti la kijivu, shati safi la bluu bahari lililowekwa tai ndefu mpya kabisa, ikiwa hata haijafunguliwa bado. Amejuaje? Akajiuliza huku akijifuta maji kwa taulo safi jeupe. Mara mlango kagongwa, akatulia kidogo, ukagongwa tena. Kamanda Amata akajifunga taulo na kuendea. Akafungua kidogo na kutana uso yule mama. Habari za asubuhi, akamsalimu. Salama, umeamkaje wewe? Yule mama akauliza. Nimeamka salama, asante kwa ukarimu wako, wewe ni mwanamke pekee sana. Amata alimshukuru yule mama. Mama yule akamtazama Amata usoni kwa jicho lililolegea, akarudishia macho yake kifuani kwa kijana huyo, kifua kilichojaa kwa mazoezi. Pole sana, akamwambia Amata. Pole hiyo ilimshtua kidogo. Akamkazia macho na kumtupia swali. Pole ya nini? Baada ya kujibu, alipitisha kiganja cha mkono kwenye ubavu wa Kamanda Amata na kumgusa. Mguso laini ulimfanya Amata kutulia kwa nukta kadhaa. Umeumia sana hapa. Ni kweli nilipata ajali mbaya sana, Kamanda alijibu, huku kiganja cha mkono wake kikiwa kimefumbata cha yule mama, kiwa bado amegusa ubavu wa Amata. Yule mama akaingia ndani ya chumba hicho kutokea pale mlangoni ilipokuwepo na kurudishia mlango kwa kuugonga na makalio yake. Hakuwa mtu mzima sana, alikuwa na wastani labda miaka 35 au 40. Alikuwa mfupi kiasi, mwenye mwili ulioshiba. Kamanda Amata hakuamini alipomtazama kwa karibu. Alivaa jinsi iliyombana sawia na kufanya shepu yake iliyotengenezeka vyema kwa unene ule kuonekana sawia. Wakatazamana kwa nukta kadhaa, mara pepo likafanya kazi yake. Ndimi za wawili hao zikabadilishana mawazo vinywani mwao, wakapapasana hapa na pale, na taulo la kamanda likadondoka chini baada ya kuondolewa kifundi na mwanamama huyo. Alionekana na moto wa hali ya juu wa kuibanjwa amri ya sita kwa jinsi alivyokuwa akimng'ang'ania mwilini Amata. Kamanda akameza mate pindi alipouona mwili ule mororo ukiondolewa mavazi ya juu. Alikuwa kajitunza, mwili ulikuwa umetulia vizuri na matiti mawili hayakuanguka badan, yalisimama kama msichana asiyevunja ungo. Fasend alishindwa kuiamini taarifa aliyopewa usiku uliopita kuwa yamkini Kamanda Amata atakuwa amekufa kwenye ule mlipuko. Alikuwa akiwasikiliza vijana wake watatu waliokuwa wakiongea wakati wakiwa katika lindo la nje karibu na bandari ya zamani ya Mogadishu.
Wakiongea na kucheka sana huku akiendelea kula mirungi na kuwa kama mbuzi. Fasendi alitikisa kichwa kwa dharau na kuona kama watu wasiojua walisemalo, kwa kuwa hawakuwa wakimjua Kamanda Amata na mambo yake. Mara redio alikuwa ameshika mkononi mwake ikaanza kukoroma kuashiria kuwa kuna mwito utakaoingia muda si mrefu. Sierra 5, Sierra 5, ile sauti kaita. Yule kijana mmoja kati ya wale waliokuwa wakiongea akainua redio yake na kujibu, Sierra 1 unasomeka. Alipomaliza aliminya kidubwasha fulani. Sierra 5, hali ya usalama ikoje upo? Sierra 1, usalama huku upo sawa, hakuna tabu yote. Sierra 5, hakikisha umakini wako unakuwa makini muda wote. Tuna hakika yule shetani anaweza kuibuka muda wote, ile sauti kajibu. Ready and clear. Baada ya kuongea na watu upande wa pili, yule bwana akamgeukia mwenzake. Habib, unajua mimi simuelewi huyu mwanamke sasa hivi. Kwa nini? Akahoja Habib. Jana asubuhi badala ya kumlenga yule shetani kafanya off target. Habibu akaeleza. Kisha wote wawili wakageuka kumtazama Fasendi. Alikuwa akasimama mbali na wao akiendelea kuvuta sigara yake, akipanga na kupangua. Oya, mimi naacha kidogo narudi baadaye. Fasendi aliwaaga wale jamaa wawili kisha akaondoka eneo lile. Wale jamaa akatazamana. Unaona? Alimuuliza Habib. Si amesema tarudi? Habib akajibu. Yule bwana akainua redio yake na kubofya kitufe kimoja hapo, akaweka tayari. Sierra Sierra. Unasikia Sierra? Akajibu. Sierra 5 lindo limepungua, mwanamke akaondoka. Sierra 1, ujumbe umefika, unafanywa kazi. Ile sauti ikamjibu na mawasiliano akakatika. Fasendi alivuta hatua mpaka barabarani, akasimamisha taksi iliyokuwa ikikatiza hapo. Akaingia na kujitupa katika kiti cha nyuma. Jazira Palace, alimwambia yule dereva. Alipofika akamlipa yule dereva, naye moja kwa moja akakatisha kwenye maegesho ya magari na kuingia mpaka mapokezi. Akamsalimu mwanadada aliyemkuta hapo na kumpa bahasha moja ndogo iliandikwa juu jina la mlengwa. Mara hiyo hiyo simu yake ya mkononi kaanza kufurukuta kwa fujo kutoka katika nguo yake, akaitoa na kuiweka sikioni. Fasendi, kwa nini umeondoka kwenye pointi yako na unajua tunahitaji shaba yako? Sauti ya Sharon ilisikika. Nipo katika kutekeleza majukumu yangu kama tulivyokubaliana, sijaondoka, akajibu huku akiwa anatoka katika hoteli ile na kurudi barabarani. Akapita kwenye maegesho na kukatiza kijibustani cha maua marefu mpaka kwenye maegesho ya taxi. Akaingia tena katika taksi moja wapo na kuagiza kurudishwa kule alipotoka. Kichwani mwake ghadhabu ilimshika, hasa pale alipopata ile simu, kwani alijua kwa vyovyote vile ni wale wale waliotoa taarifa. Ah, usiende Amata. Mwanamke wa Kiarabu alilalama kitandani wakati Amata akikiacha kitanda na kuliendea bafu kwa mara ya pili. Akiwa mbele ya kioo kikubwa alijiweka sawa na tai yake na kutazama koti lile limemkaa sawa au la. Unaenda Kismayu? Yule mwanamama aliuliza. Hapana, naenda mjini, kuna kazi ya kufanya. Twende wote, mwanamama yule alisisitiza. No, wewe baki hapa na watoto, nitarudi. Lakini kama utojali uniazime gari, akamwambia yule mwanamama aliyejulikana kwa jina la Husna. Alitoka kitandani na kuliendea bafu dakika mbili tatu, akatoka na kujitupia mavazi yake akionyesha wazi kutoridhika na jibu la Amata. Akatoka na kumpatia ishara ya kumfuata moja kwa moja mpaka sebuleni. Pata kifungua kinywa kwanza kisha utaenda, akamwambia Amata kudada wa kazi akiandaa hiki na kile. Kamanda Amata akatazama saa yake, ilikuwa inakimbilia saa 4 za asubuhi. Penzi kitovu cha uzembe, alisema Ngoswe. Kamanda akawa akijiwazia wakiwa ghorofa ya chini. Husna alimuongoza Amata mpaka banda la uani. Hii hapa utatumia, akamwambia huku akivuta tambara kubwa lililojaa vumbi. Akaifunua gari lililofichwa katika tambara hilo. Kila mtu alibana pua kwa kuogopa vumbi hilo. Gari moja matata iliweka ufito wa aluminium juu ya boneti lake. Sawa, ina mafuta? Akauliza Amata. Yule mwanadada akawa akining'iniza funguo za gari hiyo, akamrushia kamanda, akazidaka kwa umahiri. Mafuta? Swali lile liliulizwa na Husna tena. Jamani, mafuta si umeshatia, unataka kutia tena? Husna aliuliza kwa anacheka kama utani. Kamanda akabana jicho moja na kuzama ndani ya gari hiyo 404. Akaitekenya kwa funguo nayo ikaitika. Kamanda akaitoa ile gari kwa kasi na kuingia barabarani. Nimechelewa sana kuanza kazi, Alisema huku kauma meno yake. Akikunja kona moja baada ya nyingine, akaegesha gari hiyo mbele ya benki moja kubwa mara tu alipoona kibao cha ATM. Akashuka na kuelekea mashine hiyo, akatoa kiasi cha pesa alichokihitaji na kurudi ndani ya gari. Kwanza anahitaji silaha, aliongea nafsini mwake huku akiingia barabarani. Tukutane sehemu inafuata.